Jumatatu tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa pili 2020, ni kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inasema ni kisasi, Moringa apeleka msiba Manungu. Wanachama wataka uchaguzi kuinusuru Lipuli VPL 2019-2020. Na habari nyingine nasema Simba wamkalia kooni Kabwili. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga waiadhibu Mtibwa Sugar. Pasi ya Nchimbi yamng'arisha Moringa. Mbeya City waipunguza kasi Azam. Habari nyingine nasema Tanzanite kuiandalia mikakati mizito Senegal. Mbelgiji Simba aipongeza safu yake ya ulinzi. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Moringa aendeleza kicheko Yanga. Samatta aweka rekodi 3 kipigo cha Villa. TFF yakomaa kombe la dunia la wanawake. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaja kimya kimya. Samatta asema nitazoea mazingira haraka. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Sven afurahia mabadiliko. Na Shime asema ushindi umeongeza kujiamini. Whozu aanzisha biashara ya kuuza mavazi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Moringa aitakatisha Yanga. Fraga afunguka mabao yake. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Jerry wa Rhymes ajikita kwenye filamu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Moringa sasa mwendo wa kudunda. Mtibwa Sugar ya lala ikimaliza mbwembwe za Morrison. Azam nayo yashikwa na Mbeya City kwa basi. Kwa nini? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Sancho, Haaland waweka rekodi mpya Bundesliga. Samatta hesabu kwa Mourinho. Ni habari nyingine katika gazeti hili. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kwa hii Yanga hakuna kufeli, Moringa baba lao, Nchimbi afunguka. Sven akubali aishe kwa Boko MK14. Kagere hadi sasa ameweza kufunga magoli 12 VPL. Samatta hatua anga ya nyota wa bei mbaya. Hamza Kalala komando aliyesotea kazi stendi. Na habari nyingine inasema mfalme bado anayetaka Man United. Kombe la FA kesho Jumanne, Liverpool versus Shrewsbury saa 4:45 usiku. Moringa amefikisha mabao 6 katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara, kwa nakimbiza naye mwizi wake kimya kimya. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema hapana, kumbe Pochettino Allegri wameikataa Barcelona. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Juventus hawatania ise, wako serious kwa Van Dijk. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yondani na achana na Yanga, amzimia simu kocha Mbelgiji ataja anapoelekea. Brazil Simba asema nitafunga sana nikicheza. Yanga hii mtateseka sana. Chapa Mtibwa Sugar 1-0. Kisa Yanga Sports Club Mzamiru hali tete Simba. Samatta aweka rekodi 4 Premier. Mzungu mpya asema Yanga tulieni mtafurahi wenyewe. Basi hilo ni gazeti Championi Jumatatu tarehe 3 mwezi wa pili 2020 likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu. Basi kabla ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania.
Katuni yenyewe ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa amekutana na rafiki yake, rafiki yake anamwambiaje? Mzee Baba anamwambiaje rafiki yake? Asiye kumbe Palestina ni kuzuri sana jamani, yaani mpaka raha. Huyu jamaa anamwambiaje, ulifika lini? Mzee Baba anamjibu anasema, jana. Asee, nimepapenda sana. Huyu jamaa anamuuliza, sasa umerudi na ndege ya saa ngapi? Mzee Baba anajibu anasema, hapo Sinza tu ndio nipande ndege, nimerudi na daladala. Huyu jamaa akabaki anashangaa. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na rafiki yake. Huyu rafiki yake anamwambia, bado tutakunywa pombe haramu? Wakudata anamuuliza, kwani kuna pombe halali? Huyu jamaa anamjibu anasema ndio. Wakudata anamuuliza anamwambia, una uhakika nikinywa hiyo pombe sipati dhambi? Basi jamaa akabaki tu anashangaa. Basi katuni hii ndio ilihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 3 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Jumatatu njema.